Wa fedha unaoisha mwezi Juni mwaka huu, Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Zanzibar, tumepokea jumla ya magari 19 ambayo magari hayo yamegawanywa katika mikoa yote na lengo kubwa likiwa ni kuongeza na kusogeza huduma kwa wananchi katika mapambano dhidi ya uhalifu. Na kwa kufanya hivyo, hali ya usalama kwa visiwa vya Zanzibar ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujitafutia kipato bila bughudha yoyote ya uhalifu. Na nichukue nafasi hii vile vile kutoa pongezi na kuwashukuru sana viongozi wetu wa kisiasa tulionao, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini bila kuwasahau makamanda wa polisi wa mikoa pamoja na makamanda wa polisi wilaya na askari wote kwa ujumla katika ushirikiano wanaoonyesha katika mapambano dhidi ya uhalifu katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa hiyo niseme tu leo hii tuna furaha kubwa sana kupokea magari haya, na magari haya yataenda kutumika ipasavyo katika mapambano dhidi ya uhalifu. Na nitoe onyo sasa na angalizo dhidi ya wahalifu kwamba hakuna nafasi ya uhalifu katika visiwa vya Zanzibar, kwa kuzingatia kwamba Jeshi la Polisi limejidhatiti na limepata vifaa vya kutosha ili kuhakikisha wananchi wanaishi katika hali ya amani na usalama na kujifanyia shughuli zao bila ya bughudha yote.
Kwa hiyo kweli tunaipongeza sana juhudi za serikali, na hili litakwenda kuondosha changamoto. Kuna wananchi huwa wanatoa malalamiko mara kwa mara. Tumefika kituoni tumeambiwa gari mbovu. Tumefika kituoni tumeambiwa gari haipo. Kwa hiyo ukiona sasa kama nina magari wilaya zote, ina maana changamoto hiyo inaweza ikaenda kaisha kabisa, kwamba lazima tutaatendi kokote ambako tutakuwa tunahitajika. Niwashukuru tena ninyi waandishi wa habari kwa sababu kwa haya mnatangaza mafanikio na muunganiko wa serikali zote mbili, kwamba mtakwenda kueleza kwamba Zanzibar imeshakabidhiwa magari ya kutosha, na sisi watendaji tunapata morali, tunapata msukumo ili tukafanye kazi kwa bidii, na ndilo deni ambalo tunadaiwa kwao.